Habari za asubuhi, mtu wa nguvu, karibu AyoTV katika uchambuzi wa magazeti leo Agosti 25, 2016, ukiwa na mimi Alice Tupa. Moja kati ya habari kubwa ambazo zimejitokeza kwenye magazeti ya Tanzania leo ni pamoja na mauaji ya polisi Dar, lakini pia kuna habari nyingine ambayo imechukua headline kwenye magazeti karibia yote ambayo inasema polisi wapiga marufuku siasa ndani na nje. Na tukiangalia moja kwa moja gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mbele limeandika kilichoko nyuma ya pazia mauaji ya polisi, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari inayosema baada ya wiki tatu Mbowe atimuliwe Billicanas. Lakini pia kuna habari ya michezo ambayo inasema mastreka Simba wanolewa juani. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Tukiangalia katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili, habari inayosema nyuma ya pazia mauaji ya polisi, wakati jeshi la polisi likihusisha tukio la kuuawa kwa askari wake jijini Dar es Salaam usiku wa kuamkia jana na kisasi cha itikadi za kisiasa. Baadhi ya mashuhuda tukio hilo wameeleza jinsi lilivyotokea. Aidha, uongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambacho kimehutumiwa kuhusika na tukio hilo umesema utatoa tamko leo juu ya tuhuma hizo nzito. Usiku wa kuamkia jana, askari wanne wa jeshi hilo waliokuwa wakibadilishana lindo kwenye tawi la benki la CRDB waliuawa kwa kupigwa risasi na watu wanaodhaniwa kuwa ni majambazi, huku raia wawili nao wakijeruhiwa katika eneo la Mbande nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Lakini habari nyingine katika ukurasa huu wa pili inasema bado wiki tatu Mbowe atimuliwe Billicanas. Zimebaki wiki tatu kabla ya shirika la nyumba la taifa NHC kuchukua jengo la Billicanas lililokodiwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe kuendesha biashara ya ukumbi wa starehe. Awali NHC ilikuwa imetoa notisi ya siku 60 kwa wadaiwa sugu ambao wamepanga katika majengo yake yakiwemo Mbowe. Akizungumza na waandishi wa habari jana, mkurugenzi mkuu wa NHC Nehemia Mchechu alisema pamoja na Billicanas shirika linazidai taasisi za umma binafsi na watu binafsi jumla ya shilingi bilioni 15. Notisi ya siku 60 ya kuondoka Billicanas pamoja na majengo ya wadaiwa wengine ilishatolewa. Mchechu alisema sasa zimesalia wiki tatu. Tukiangalia habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa tatu inasema Kitwanga aponda ndege mpya ATC mwanzo mwisho. Aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Charles Kitwanga jana aliponda aina ya ndege mpya zilizonunuliwa na serikali kutoka Canada kwa ajili ya kufufua shirika la ndege Tanzania ATCL. Kitwanga alisema ndege hizo si tu hazina mwendo, lakini pia ilikuwa ni ajabu kununuliwa kwa fedha taslimu wakati duniani kote ndege hununuliwa kwa kulipa kidogo kidogo wakati mteja akiendelea kuzitumia. Serikali imelipa kwa Bombardier Aerospace fedha za ndege mbili za Q400 zinazotumia injini za Pangaboi zenye uwezo wa kubeba abiria 70. Kitwanga ambaye ni mbunge wa Misungwi CCM alieleza kushangazwa na kitendo cha serikali kununua ndege hizo ambazo amesema zinatoka kwenye kampuni ndogo ya mtu binafsi na kuhoji ubora wake. Aidha, Kitwanga alisema Tanzania itakuwa mteja wa kwanza wa ndege hizo. Hata hivyo, kwa mujibu wa mtandao wa kompyuta wa Wikipedia, kampuni hiyo imetengeneza zaidi ya ndege 1000 za aina hiyo tangu ianzishwe mwaka 1984 na inatarajiwa kuwa imetengeneza jumla ya ndege 1192 ifikapo mwisho wa mwaka huu. Kitwanga alisema hayo wakati kamati ya kudumu ya bunge ya miundombinu ilipokutana na ATCL na mamlaka ya usafiri wa anga TCAA mjini Dodoma. Tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, habari inasema bilioni 33 kutokea wakurugenzi Pwani. Serikali imesema itawafukuza kazi wakurugenzi wote wa halmashauri watakaojihusisha na ubadhirifu wa fedha za ukarabati wa shule Kongo 33. Ukarabati wa shule hizo umetengewa shilingi bilioni 33. Hayo yalisemwa na naibu waziri ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Selemani Jafo wakati wa kikao cha kamati ya utawala na serikali za mitaa mjini Dodoma. Na ni habari zote hizo ambazo zipo katika gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Mwananchi nalo leo limeandika jinsi polisi wanne walivyouawa Dar, familia za simulia mazungumzo ya mwisho ya marehemu. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema marufuku siasa.
Ndani nje, mazoezi ya polisi yafunga maduka da. Lakini pia kuna habari inasema Mbowe wizara ya 11 wadaiwa kodi NHC, Kinana Mnyika wakutana kikao cha viongozi wa dini. Lakini pia katika ukurasa wa 7 kuna habari ambayo imeandikwa inayosema mbunge amwagia machozi Majaliwa. Lakini pia kuna habari inasema bosi mpya usalama wa taifa ashika vyeo vinne. Na katika habari za michezo kuna habari inasema kilichoiua Yanga Afrika hii hapa. Zote ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa mbele wa gazeti la Mwananchi. Lakini tukiangalia katika ukurasa wake wa ndani, habari inasema mkurugenzi mpya usalama wa taifa ashika vyeo vinne. Septemba mwaka jana, Dr. Modesta Kipilimba alikuwa mkurugenzi wa management ya udhibiti ya Benki Kuu BOT, lakini ndani ya miezi 12 kuanzia wakati huo ameshashika nafasi nne nyeti nchini baada ya rais jana kumteua kuwa mkurugenzi mkuu wa idara ya usalama wa taifa TISS. Rais John Magufuli alitangaza uteuzi huo jana kuziba nafasi iliyoacha wazi na Rashid Othmani ambaye amestaafu. Rais John Magufuli alitangaza uteuzi huo jana kuziba nafasi iliyoachwa wazi na Rashid Othmani ambaye amestaafu. Othmani ambaye aliteuliwa kushika nafasi hiyo Agosti 20 mwaka 2006 alitakiwa aachie ngazi mwaka 2013 baada ya kufikisha umri wa kisheria wa kustaafu, lakini rais wa serikali ya awamu ya 4 Jakaya Kikwete alimpa mkataba wa miaka 3 uliokuwa unasainiwa upya kila baada ya mwaka. Kipindi cha safari yake ya vyeo vinne ndani ya miezi 12 kilianza Septemba mwaka jana wakati Kikwete alipoongeza nguvu kwenye tume ya uchaguzi NEC, alimpeleka Dr. Kipilimba kuwa mkurugenzi wa daftari la wapiga kura na tehama wa NEC. Dr. Kipilimba alienda NEC katika kipindi ambacho Kikwete alifanya mabadiliko ya watendaji wakuu na kusababisha vyama vya upinzani kulalamika kuwa CCM ilikuwa inaandaa bao la mkono kwenye uchaguzi mkuu uliopita. Mara baada ya uchaguzi mkuu, Dr. Kipilimba alirejea Benki Kuu kuendelea na wadhifa wake wa kuiongoza management ya udhibiti. Februari 15 mwaka huu, Rais Magufuli alimteua kukaimu nafasi ya mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA. Huku alikutana na kashfa ya matumizi mabaya ya shilingi bilioni 179.9 zilizotengenezwa kwa ajili ya mradi wa vitambulisho vya taifa ambao haujakamilika hadi sasa. Pia alilazimika kutimua zaidi ya wafanyakazi 500. Safari yake ilikamilika jana alipoteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa TISS, kazi ambayo itamfanya awe mshauri wa rais na mawaziri wake katika masuala yote ya usalama wa nchi. Habari nyingine katika ukurasa wa pili inasema mashehe maskofu wawaita Mwigulu, Kinana, Mnyika. Wakati mwanasiasa mkongwe nchini Kingunge Ngombale Mwilu akishauri kuundwa kwa jopo la wazee kwa ajili ya kuzungumza na Rais John Magufuli kuhusu hali ya kisiasa, viongozi wa dini jana waliendelea na kikao chao cha kutafuta maridhiano kilichokuwa na ulinzi mkali wa askari kanzu. Hata hivyo, mwenyekiti wa kikao hicho Alhaji Musa Salimu aliliambia Mwananchi jana usiku kuwa kikao bado kinaendelea na watatoa taarifa leo. Kikao hicho kilijadili mvutano baina ya bunge wanaompinga naibu spika Dr. Tulia Ackson na operesheni Ukuta iliyoitishwa na Chadema kilichowakutanisha viongozi wa siasa na kufanyika kwa zaidi ya saa 10. Waandishi wa habari waliruhusiwa kuhudhuria kikao hicho siku ya kwanza juzi, lakini hali iliyokuwa tofauti jana baada ya askari wasiovaa sare kuondoa eneo la mkutano huo unaofanyika hoteli ya Protea Upanga jijini Dar es Salaam. Mara ya kwanza walizuiwa kuingia ukumbini na kulazimika kwenda kusubiri maazimio ya kikao eneo la mapokezi, lakini askari waliwafuata tena eneo hilo na kuwaondoa. Hata walipoenda nje ya hoteli bado walifuatwa na kuambiwa waondoke kabisa eneo la hoteli hiyo. Wanasiasa hao waliingia kwenye kikao hicho kwa nyakati tofauti, na Mwananchi ilishuhudia waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba akiingia saa 3:55 asubuhi na kuondoka saa 9:10 alasiri, akiacha kikao hicho kikiendelea. Wengine ni John Mnyika ambaye ni naibu katibu mkuu wa Chadema Bara, Anna Mghwira mwenyekiti ACT Wazalendo, James Mbatia mwenyekiti NCCR Mageuzi na Mbarara Maharagande ambaye ni mratibu wa mipango wa Kafu. Katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana aliwasili saa 11:13 jioni akiongozana na msemaji wa chama hicho Christopher Ole Sendeka. Baadhi ya viongozi wa dini waliokuwepo ni wale wa kamati ya amani ya Dar es Salaam ambao ni Alhaji Musa Salimu ambaye ni shehe wa mkoa, Askofu John Mwingira kanisa la Efata na Askofu Josefu Mutolela wa kanisa la Mennonite. Akizungumza baada ya kutoka kwenye kikao hicho Mnyika alisema licha kuwa ni cha faragha, swala la operation Ukuta liko pale pale. Habari katika ukurasa wa 3 inasema siasa sasa marufuku ndani na nje. Jeshi la polisi jana lilipiga hatua nyingine katika kukabiliana na kile kinachoeleza kuwa ni kuchochea wananchi kufanya vurugu baada ya kupiga marufuku mikutano ya ndani ya vyama vya siasa. Marufuku hiyo imekuja wakati viongozi wa dini wakiwa wameanzisha mchakato wa kukutanisha viongozi wa siasa na serikali kutafuta maridhiano ili kuepusha nchi na uwezekano wa kuingia kwenye vurugu. Tukiangalia habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa gazeti hili la Mwananchi inayosema jinsi polisi wanne walivyouawa kinyama Dar es Salaam. Ilikuwa kama mtu anaangalia sinema. Watu 9 waliokuwa kwenye pikipiki tatu walijitokeza ghafla katika benki ya CRDB tawi la Mbande wilayani Temeke jijini Dar es Salaam na kulimiminia risasi gari la polisi lililokuwa ndio kwanza linawasili katika eneo hilo kuleta askari kwa ajili la lindo la usiku. Askari watatu walikufa pale pale na mmoja alifia njiani wakati akipelekwa hospitali. Kamishna Marijani alisema katika tukio hilo wakazi wawili wa Mbande, Ali Chiponda na Azizi Yahaya, walijeruhiwa. Majambazi hao hawakuiba chochote wala kuharibu mali yoyote katika benki ile, na baada ya mauaji hayo waliondoka na bunduki mbili aina ya SMG zikiwa na risasi 60, alisema Kamishna Marijani. Na ni habari zote hizo ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Mwananchi. Jambo Leo katika ukurasa wa mbele limeandika mauaji, polisi wanne wauawa wakilinda benki, hakuna fedha zilizoporwa bali SMG 2, risasi 60, wauaji watano watumia pikipiki boxer kutoroka. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema Mengi yaomba siku 14 kujieleza kotini. Madeni Mbowe kunyang'anywa jengo la Bilcanas ni kutokana na deni la shirika la nyumba la taifa. Lakini pia katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Jambo Leo kuna habari nyingine inasema JPM ateua bosi mpya usalama wa taifa, pacha walioungana wafia uwanja wa ndege Syria. Lakini pia katika michezo kuna habari ambayo inasema Mayanja Mkwasa waipa somo Yanga. Gazeti la Mtanzania Afrika ya Kinifu nalo katika ukurasa wa mbele limeandika jinsi polisi wanne walivyouawa Dar. Habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4. Habari nyingine inasema sintofahamu ya ukuta, viongozi wa dini, serikali, vyama vya siasa wateta kwa saa 10. Mkapa, Warioba, Msuya waombwa kusaidia. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma pia katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mtanzania. Na tukiangalia pia gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu katika ukurasa wa mbele leo limeandika Lowassa asema jinamizi langu la itesa CCM, asema mkutano mkuu wa CCM jina lake lilitajwa zaidi ya 360. Polisi atangaza kuwa siasa yazuia mikutano yote ya ndani ya vyama. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti hili. Habari nyingine nasema Mbowe amshukia bosi NHC, asema heri kufa masikini akiwa amesimamia ukweli kuliko kuishi tajiri. Habari nyingine nasema Kingunge ampa njia JPM kuzima ukuta. Lakini pia unaweza kuangalia habari nyingine ambayo imeandikwa katika ukurasa pili ambayo inasema viongozi wa dini, wanasiasa wateta kuhusu ukuta, polisi wanne wauawa na majambazi. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa 3. Lakini katika habari za michezo kuna habari ambayo inasema Mtanzania aliyong'ara Olympic kutua leo. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa 24 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, nalo leo limeandika maandalizi ya ukuta, polisi yapigilia msumari wa mwisho, yazuia mikutano ya ndani ya vyama, vikao vya harusi kwa masharti, Kingunge yatoka mafichoni, aangukia wastaafu, Majaliwa asema tupo vizuri. Ni habari hiyo yote ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4 na unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine inasema polisi wasema tutakamata waliofurahia mauaji ya askari wanne Mbande. Habari nyingine inasema Dr. Kapilimba bosi mpya usalama wa taifa, ukuta si jambo dogo asema Lowassa. Lakini pia kuna habari inasema majambazi wateka magari, wajeruhi padre abiria. Lakini pia kuna habari ya michezo ambayo inasema Salvatore Edwardi kiungo TP Mazembe kusaka vipaji da. Zote ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Majira. Na tukimalizia na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa mbele limeandika mauaji ya polisi da pasua kichwa, wauaji walitumia dakika 15, walikula chipsi kwanza, tukio la Na kauli za wanasiasa, polisi yazuia mikutano ya ndani ya vyama. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine inasema serikali kulinda amani kwa gharama yoyote. Majaliwa asema hakuna atakayeruhusiwa kuivunja ukuta ya muibua Kingunge, ataka viongozi wastaafu waingilie kati. Na habari nyingine inasema Kapilimba bosi mpya usalama wa taifa. Zote ni habari hizo ambazo zimeandikwa katika ukurasa mbele, lakini unaweza kuzisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Habari Leo. Tukiingia katika magazeti ya udaku leo, tuna gazeti la Amani peke yake ambalo kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele lina habari tu nyingi, na ukurasa wake wa nyuma vile vile unaweza kuzisoma habari zake tu nyingi. Na katika magazeti ya michezo tunaanza na gazeti la Bingwa ambapo katika ukurasa wa mbele limeandika hii ni Simba ya hela baada ya mkwanja wa Mo, NMB nayo yapata dili la maana, sasa kazi ni kusaka ubingwa tu. Habari nyingine inasema makocha waipa Yanga ubingwa VPL, na pia kuna habari inasema Vitalo ya ikaba ko Simba, TAKUKURU yala sahani moja na Aveva, lakini pia kuna habari inasema Mkwasa amtema Ulimwengu Stars, Fonte ategewa siku maalum Man United, Mourinho amfanyia umafia Wenger. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa kuna habari inasema kufuru Bale kuchota bilioni 1 kwa wiki, Ronaldo naye kulamba bingo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Bingwa. Habari nyingine katika ukurasa huu wa nyuma inasema Mourinho amfanyia umafia Wenger, bosi West Ham wasajili akiwa kitandani. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuzisoma katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa. Gazeti la Burudani chemchemi wa starehe nalo leo limeandika Mavugo balaa ni mchezaji ghali zaidi Bongo. Ni habari hiyo ambayo kabisa imepewa kipaumbele katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Burudani. Habari nyingine inasema Yanga yanufaika sana kimataifa, mfalme wanaoishi nchi moja. Ni habari zote hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele, lakini pia kuna habari inasema goodbye Wenger. Na tukiangalia katika ukurasa wa nyuma gazeti la Burudani kuna habari inayosema goodbye Wenger, na ni habari hiyo ambayo unaweza kusoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma gazeti hili la Burudani. Habari nyingine nasema Crystal Palace yaibomoa Chelsea, Sadio Mane amaliza Klopp. Zote ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Burudani. Na tukimalizia na gazeti la Mwanaspoti limeandika Yanga kumbe ukuta bwana. Ni habari hiyo ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 5. Mmesikia huko wachezaji wote Simba posho zote juu. Ni habari pia hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine nasema wachezaji kodi lazima, hakuna jinsi, funga kazi. Ni habari pia hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa mbele, lakini pia kuna habari inasema TFF yakubaliana na Yanga. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti kuna habari inasema mdomo wazi, Bale sasa pagawisha Man United. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti. Na huu ndio mwisho wa uchambuzi wa magazeti kutoka hapa ITV, lakini ili kuweza kupata habari kemkem kutoka ITV unaweza kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo, lakini pia kuweza kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina hilo hilo Millard Ayo. Unangoja nini mtu wangu wa nguvu? Bado Vodacom wanaendelea na promotion yao ya Kamata Mpunga ambao unaweza kujipatia fedha kila siku kuanzia 500,000, milioni 1, milioni 5 mpaka milioni 20. Kazi yako ni kuandika tu neno go kwenda namba 15544 na kuweza kujibu maswali marahisi kutoka Vodacom. Jina langu naitwa Alice Topa.